Wadau, si ati kila mtu anaenda kanisa ni mtu mpoa. Hii by now kila mtu anafaa kuwa amejua. Watu mashetani, kuna watu wabata kaa shetani wako huko tu kanisa, wamejificha tu huko ndani. Si kila msee anaenda church tunafaa una watu unamtrust ama unamwona kama msee mpoa. Huku nje kuna story fulani nilikuwa nimesikia ni huku tu Kenya, but acha nisiguzeguze ma location and stuff, majina, acha nisiguze hizo stuff juu inaweza leta ngori. Kuna watu watajua ni wapi. So kuna mdem fulani hapo hivyo, acha tumpe tu jina yote, tumuite Masi. Alikuwa anafanya kazi kwa the church campus, ni campus iko church campus yani. So hapana, ni campus fulani ya church, campus tu fulani ya church yani. So ni kaa tu unasikianga kuna kaa hizi high school za St John's nini high school, ni kaa hiyo sasa hii ni kampo ya church. So kuna udem fulani alikuwa kwa kampo ya church fulani na alikuwa anafanya kazi kama secretary. So udem tumuite Masi. Masi alikuwa anapiga piga hapo mashughuli ni nini, alikuwa ameappointiwa hapo na komiti ya kanisa, wakaona huyu ni msee, huyu ni msee ako on nini. Masi ako at this time, Masi ako 26, alikuwa ameolewa mtu kana tuseme Mike. So Masi ameolewa na Mike at 26 years. Masi alikuwa anapiga piga kazi kaa reception secretary hapo, kazi ni kusaidia saidia watu wakikamu nini, anawasaidia nini nini, kwa uko na swali oh about kitu kaa hizo yani. Yeye ndo amechaguliwa hapo juu, alikuwa msee anaenda hiyo church, na Masi alikuwa ameokoka sana. Unasikia kama wase Mungu Baba we watu waseme au sasa wala tu mpaka kwa shiko na roho wanaanguka. Sasa wasi hiyo tu time ako tu hapo hivyo anasaidia saidia, akapatana na msee fulani, ni niseme ni kaa head boy, hapana, president wa hiyo kampo. Alikuwa huyu boys alikuwa tumuite jina gani? Tumuite Brayo. Brayo alikuwa around 20 20 20 25, ndo alikuwa anamalizia chuo, alikuwa guess fourth year. So Brayo na Masi wakaanza kubonga bonga hapo, ile tu ku strike conversation kwa time washaipatana kwa church. So ile tu wakaanza kubonga bonga, oh ni nini, wakaanza kuongea ongea. Actually kilifanya wapatane poa ni wamekuwa wakipatananga church, then kuna time kulikuwa na hizi ma youth rally and stuff, hizi kwenye wanaendanga tu kutembea, wanaendanga ma youth rally and stuff. So ile conversation sika kwa na nani nakuonanga tu pale secretary nini nini, apart from that who are you nini nini. So wakaanza kubonga, wakabonga wakabonga, wakaanza ku nini, unajua tu hakunanga ati friendship ya ati mwanaume na dem, hakuna kitu kama hiyo, ni mmoja wao anataka mwingine. So Brian akaanza kuona na huyu Masi ni kako on. So at this time Brian ajui, oh Brian anajua pia Masi ameolewa na vile, lakini pia Masi vile anajileta, unajua kuna venye tu dem anajileta, unajua ai huyu au tusidanganyane, huyu ako sawa. So Masi pia naye akaanza kuisa Brayo sana nini, wanabonga pale after masaa ya jo Masi sasa ni staff akiletwa kachai and stuff hapo masaa ya breakfast anaitia Brayo, Brayo anakaa wanakula kula hapo breakfast pamoja. Time kuna ma breaks hapo hivyo, Masi anapata ma break hapo hivyo, wanatoka na Brayo nje ya chuo, unaona wanapiga piga malaps ni nini hivyo tu yani, kuko ni kasa hii imekuwa serious, hii imekuwa serious. So at time tu inaendelea tu kusonga songa, Brayo tu akaamua tu ile tu kujaribu tu yani, akamwambia ni aje unakuwa uko fiti nini, unaonaje hii mambo, najua umeolewa and stuff. Basi akamwambia mimi mambo ya kuolewa kwanza usinitajie, mimi bwanangu saa hii nasikia amenichokesha. Sasa hii time anabonga bonga pia mastude pia ameweza kushikashika tu rada, yani wanasomanisha rada, wanajua ai na hawa ili hawa kuna venye wana move na ibambi hii yao si ile ati student and reception ama nini, hii yao ni serious. Juu kila time wako pamoja, kila time ni nini, kila time hizo vitu tu wanasonga songa wanasonga songa. Ai, so already rumors zimeanza kuzunguka zunguka hapa hivi shule, hapa shule zimeanza kuzunguka zunguka tu hapa kule. So Masi and Brayo Kuna time pia walikuwa wanatokea, unapata after chuo huko masaa 2, saa 3, maybe Masi ako na some work hivi, Brian anamgoja, ndo anamsindikiza hadi karibu na kwake, then Brian anaishia shughuli zake. So pia after some few days tena wakasonga songa, yani sasa mambo tu inaenda ikiescalate tu hivi hivi. Basi unaona ameenda kwa Brayo, wanageuzana geuzana hapa kule hapa kule, wanachambuana chambuana, wanageuzana kama mahindi choma hivi. So ikakuwa ni kitu ni mtindo, ikikuwa ni mtindo sasa hapa sasa hii ati nini. Na sasa juu rumors zimeanza kuspread spread, pia community ya church inaanza kujua na kuna venye Masi nasikia stori zake, na wakipiga intelligence yeah, wasemangaje, wakapiga tu nini zao fiti fiti, wakaanza kunotice yenyewe ni ukwe, kuna venye tu Brian na nani, huyu ni school president, huyu ni reception, kuna venye hao wawili, kuna venye something's not right, na it is not right because huyu ameolewa, huyu anajua huyu ameolewa, so kuna kitu si right hapo. So community ya church ikaanza kubonga na Masi, ikaanza kumwambia Brayo, we keep away from this lady, unajua ameolewa nini nini. Na hii kitu ikaanza tu kuwakatia tu, yani mnatuambiaje sasa, mnatuadvise kaa nani? Na hii ni kitu ingine tu watu wanakuwa na opinion mbona tunataka kuadvise watu sana? Naishi tu maisha yangu, unataka kuni advise, unataka kuishi maisha yangu ama nikupee maisha yangu uishi? Juu watu wanakuanga tu na opinion kwa maisha ya watu. Ai, mimi nasikia future man, future ukiweza fanya hivi na hivi. Ai, mimi sitaki opinion zako. Mimi ni mtu mzima, unaona? So kina Brian na Masi pia akaanza kuona ai, hata sisi ni watu wazima, ni watu wazima. Hiyo upuzi mnataka kutuambia ambia, msituletee hapa. So hawa kazidi tu kusukuma, kazidi kusukuma, kusukuma, kusukuma. Na sasa kitu mbaya ni ati huyu Brayo na huyu bwana Masi ni watu wanajuana, yani ni watu wanataka, watu wanajuanga, wanataka kuwatch ball place, yani kwambia aje sasa, kuna place fulani wanataka kuwatch ball ya church tu, hata huyu msee wa sema tu bwana Masi tumuite Devi. Devi pia kuna venye kuna church imeweka organization fulani ma youth wanakujanga kuwatch ball, so wanapatananga, yani ni watu wakuwa wakibonga, ni watu wa timu moja. Ni aje, Manu unaonaje, kitu kaa hizo. Sasa unajua tu ile bond ya wanaume pale wakiwatch tu mpira, so wanajuana, hata kuna vile tu yani wanajuana, yani hatuwezi sema ni strangers. So hapa in real sense ati Brian anaongea Devi na Brian anajua anaongea Devi na hata Masi anajua. So wakaanza kusonga songa, ni committee inajaribu kuambia, jaribu kuwaon Masi ni nini. Masi akawaambia yo, unajuaje, fuck off, songeni, mi nasonga na maisha yangu. So akaanza kuona lakini venye hapa vitu zinaendelea zikisonga songa, bwanangu atajua, bwanangu atajua. Sasa tufanyaje? Masi akamna idea fulani hapo ya kipuzi sana, ya kipuzi sana, ya kipuzi sana. Akaambia Brayo, unaonaje huyo mzee wangu, mi na yeye sasa tukue, there's nothing between us, juu enyewe mi ushanibamba na wenye tu bwanangu ana move, mi ni bambi huyu mzee already na Brayo akaona hiyo idea si mbaya, tutadu. Sasa akamwambia niko na plan fulani hapo kwangu juu sasa Devi anafanya kazi kwa bank tu fulani. So akaambia mtu akaa mtu kwangu ujifanye nikaa unaiba, sema ni robbery gone wrong, wewe utaua mzee wangu na uishie. So mi ndasema iko robbery, but robbery ikaenda extreme juu ya mzee wangu kusumbua akauliwa. Then yeah, after that tukishamzika mi na yeye until death do us apart. Brayo akaona hiyo form iko sawa, wewe utanipanga. So time imesonga, time imesonga till pale 1982. 1982 ndo sasa akaamua, yeah, unaonaje sasa tusukume hii kitu juu sasa pia Mambo imeweza kuchacha. Sasa mzee wake pia anajua ameweza kuleta ngori nini. Devi alikuwa ameweza saa ameshaambiwa na committee hapo kuna venye Brayo na Masi wana move too different yani, na ile tisha yangu nimetoa tuna evidence but something is wrong. Ah, so Devi ameweza kula moto nini nini. Ah, Masi akaona I guess this is the right time. Naonaje tusukume. So one particular night nani amekaa Devi amekaa ama ametoka job. Devi alikuwa anafanya kazi kwa bank tu fulani hapo. So ametokea amechoka nini nini, ameweka hapo tu keys zake nini, ameenda piga shower, amedishi, ameenda akalala. So Masi akaamka tu usiku around huko mapast huko, usikianga usiku za manane huko usiku wa manane, kaenda akafungua mlango fiti ndio Brayo aweze ku access in. Brayo akaamua akaingia ndani, akapata nani pale amelala, akachukua crowbar. Unajua crowbar ni ile stuff fulani amtumia kwa mjengo. Kuja akamsukuma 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 akamsukumia akamsukumia. Ah, Devi ukipigwa tu crowbar tu mzuri tu kadhaa za kichwa, wewe istadi kwa unahitaji kuamka tena. Devi akasonga hivyo. Sasa juu ikaonekana ni kitu real kwa robbery gone wrong, akatandika pia Masi yake pap, si aka ile tu unapigwa tu ile kuoneshana yenyewe ilikuwa robbery. So basi akapigwa na after some na Brayo akatoka akaishia akaenda kwake. So after one hour hivi Masi akapiga nduru sasa ile tu kwa alert my neighbors, owe owe, ni mbaya ni mbaya. So my neighbors kukam akasema ni nini inaendelea hapa majamaa wamekuwa sana sana, majamaa wawili wamekaa wakaanza kuitisha juu funguo ya bank juu Brayo kuna venye alikuwa na access bank, yani nikaa alikuwa amepata ufunguo za bank, yani kuna venye alikuwa nikaa ni senior pale kwa bank, I guess alikuwa manager sijui. So akaanza kufungua bank but Devi alikuwa anakataa. So hiyo mvutano akampiga akampiga akampiga, mi wakanipiga nikazimia. So sasa ndo najisikia after kitu wana sasa ndo wanasema so mapolisi ndio wamekaa kusikia story, wakaona yenyewe story ina make sense, wakaanza kufanya investigation zao hapo hapo, wakasema sijui amechukua ufunguo za bank, so kuna venye tu wataenda kwa hiyo bank kuiba. So mapolisi pia wakachukua group fulani wakaenda kwa hiyo bank ile tu kupiga tu surveillance, yani kuona ka wale wasa watakam, lakini you all know hakuna wasi alikuwa anakam na hakuna kitu kama ilikuwa ina happen. So wakakaa hapo some few months, akaona yenyewe hii hapa hakuna watu wanakam. Sedingira pia ni investigation hapa kula kapula pakula kupiga piga kupiga piga kupiga piga due diligence zao, wakaanza ku notice so zile rumor sasa ndo zina sasa ile saa kupiga investigation wanaanza ku interrogate hapo watu wakaanza kusema kuna venye Brayo alikuwa na move na nani, so I guess waliona nikaa Devi na Devi akajua, so I guess ile tu kunini wakammalizia ndo polisi akaanza kuona yenyewe kuna venye hiyo story yenyewe ina make sense but hatuna evidence, hatuna evidence. So apparently ni ati kitu mbaya ni ati sasa ni kitu mbaya ama ni nini? Apparently ati after wamezika Devi, huu Masia ni guy guilty ilimtandika mbaya sana. Hakuwa venye tu aliona Abraham amepiga nani sana, hii kitu kuna venye ilimuingia tu kwa akili, haikuwa hiyo image ilikuwa itoka kwa kichwa yake, so hii kitu ilikuwa inamsumbua. So yeah, Devi akazikwa, bado tu investigation tu polisi wanaendelea. Devi akazikwa ni nini, basi hii kitu inaweza kumsumbua, hiyo guilt inaweza kumsumbua. After amezikwa, yeye na nani wakaachana, yeye na Brayo, sasa ile hiyo guilt imemkula sana. Sasa tunashangaa point ilikuwa ni ya kuua kama unajua utaendelea, ulikuwa unamalo juu ya but anyway, so wakaachana, kila msee akapart ways. Masi akatoka akaenda different county, Brayo akabaki ile chuo, akamaliza chuo akapata mboka safi sana. Sitaki kutaja mboka ni gani, watu watamjua. Akataja akapata mboka, miaka zikasonga mbili tatu. Polisi tu mmoja amekaa tu hivi akaamua na.
Na kuna story haikuwa inammakia tu sense. Kuna story fulani about hiyo story hiyo siku haikuwa inammakia sense. So akaamua, you know what, acha nirudi tena kwa kule Masini nimuulize exactly what happened ndo tuweze kujua. Sasa akarudi pale kwa Masi, Masika sasa saizi yapita miaka kama 2 hivi 3. Sasa akarudi kwa Masi anamuuliza, ni aje nini nini, oh, tumekuja tunataka tupe tu story in detail what happened during that day ama the previous hiyo week previous na mpaka hiyo siku, like what happened, kama kuna bwanako alikuwa na nini nini, kama alikuwa na shida and stuff na watu. So Masi anaulizwa hiyo stuff, story yake hata yuko ta right tena. Sasa hizi anasema si mtu, sio watu wawili walikaa mwaka nini, sasa anasema ni mtu mmoja, anajaribu kuruka story na ruka ruka nini nini. Ah, polisi huyu polisi aka oh, alikuwa polisi wawili akaona huyu msichana huyu, huyu msichana kuna kitu nini. So wakazidi hiyo interrogation sasa ikakuwa sasa wakazidi sasa kumpush sasa kumpush kumpush kumpiga maswali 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 maswali. Ah, basi akaona, ah man, ah, hiyo kitu siwezani. Akaambia tu kweli, ni ajeni, mimi nitacooperate but mkinipea tu deal tu safi, yeah, mkinipea tu deal safi mimi nitaambia tu everything what happened. Ah, so polisi akajua, ah, so wewe kuna kitu unajua, kuna kitu umekuwa ukijua, kuna vile tu hujakuwa ukituambia. So polisi akamwambia hakuna deal tunakupatia, wewe sema kile unasema. Ah, so Masi ile kiti ikamsumbua sana, akasema kulikuwa hivi na hivi, mimi nilikuwa nataka Brayo, Brayo kwa anadai, so tuko na watu wanashinda wakiget in our ways, tuko na tumalize tu Devi ndo tunini, but after that hiyo kiti mimi ikanisumbua, hata tukachana na Brayo na yeah, akawapea tu everything. So akamkamata kenda pia hiyo kaunti ingine, so Brayo ako fit hadi ameoa, wakamkamata pia watu wawili. Msichana alifungwa sijui miaka ngapi, Brayo alifungwa life sentence. Msichana alifungwa juu ya kuwa accomplice of murder and stuff. Brayo juu yeye ndo aliua, atandiko yake safi. Sio atandiko sijui ni life ama nini. Na mimi nashinda kuna kitu tu fulani sijaelewa. Unajua kuna hypocrisy ingine inakuwa imejificha kwa watu wengine wa church. Church kuna watu wapoa, but kuna another hypocrisy watu wakuwa wamejificha nao. Kana kumbuka kuna church nilikuwa naendanga kitambo. Kuna boys fulani alikuwa anaitwa Simon. Wacha nimseme, jua akwende huko. So huyu boys alikuwa tu wale wasee wameokoka sana, hata alikuwa anatupianga advice si kama hivi. Anatupia advice, anatusomea nini. Hata alikuwa tu leader yani. Watu wachache walikuwa wanampenda. So hata sisi ndio tulikuwa tunakaa tu watu wabaya sisi juu hatumsikizi. Kwa story nyingine saa time fulani after saa nimetoka nikaanza kusikia story. So Simon alikuwa anaambiwa asimamilia msee wale wasee wa ku after circumcision. Juu sasa kuna otiro ile sasa kijana ako na mtu wa kumwangalia. So Simon hii time sasa Simon ndo sasa si obvious yeye ndo leader, so akaambiwa yes, ushikilia ka kijana ka class 8, ka kijana kadogo tu atakana ujinga tu. So Simon akaambiwa mnini, so hiyo kumshikilia, hii ni ile point mzazi hawezi ingia kwa nyumba. So hii keja ni kaa mimi na huyo kijana amecircumcisiwa, so mimi ndo nampea food and stuff and nini. Kuja kusikia story hapa hivi, kumbe Simon juu jamaa hajiwezi na mamake hawezi ingia kwa hiyo nyumba. Kumbe Simon anamgeuza bwana. Kumbe Simon ni gay all this time. Guy, mimi na nisikia story kama hiyo mimi mpaka nikastuka. Kumbe kijana Simon anaendea food huko anamletea usiku, anampatia madawa juu Simon alikuwa amesomea kuhusu mambo ya medicine, alikuwa amesomea KMTC. Mambo ya medicine anajua. Anampea madawa za kulala usiku, kijana anatandikwa. Anadungunyuliwa mbaya sana. So hiyo kitu kwanza ikani hawa watu wa church, si kila mtu wa church unafaa kumtrust wadau. Si kila mtu wa church. Church kuna watu wapoa. Lakini yo, before uanze kutrust wase wa church hivyo sana. Pia ama kutrust tu wase huku nje. Usikuwe ukitrust wase huku nje sana. Sasa mtu kama huyu Masisi unaona alikuwa tu msee wa church and deadly. Yaani before upate kazi kaa hiyo church ya kuwa reception kwa hiyo campus hiyo church, ni msee alikuwa ameaminika sana. Unaona yeye ndo accomplice wa murder juu ya mapenzi. Msolombo inafanya mtu we guys, si acha tukatie hapo.